E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mideyah TV? Hapa tu ndo napokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe na ukabonyeza alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. E bana, kumekuwa na gumzo fulani mchane, niseme tu nchini Tanzania, dhidi ya wazalishaji wa mangoma au ukipenda tuwaite producers. E bana, hivi juzi kati tumegundua kwamba Diamond of course amehusika sana kwenye masuala ya kuachilia mawe kama alivyotuashiria kwamba atakuwa anaachilia mipigo tu baada ya mipigo na ashia ngoma tu ambazo zitakuwa zinasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course alifanya collab moja na Lava Lava ambayo of course ngoma yenyewe inaendwa kwa jina la Kibango. Of course ni ngoma ambayo imetisha sana kwenye mitandao ya kijamii na kumbuka kwamba ngoma hiyo iliweza kuzalishwa na Pablo ama ukipenda muite producer Pablo LG, ambaye kama umesikiza ngoma hiyo kwa ukaribu fulani umeweza kumuona kuna mahali ambapo Diamond Platnumz of course anamtaja Pablo sana. Bana, Pablo ni Mr LG ambaye ndo producer wa ngoma hii. Na ukumbuke pia juzi kati ameweza kuachia ngoma pia yake of course ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na aliweza kumshirikisha Shelly pamoja na Kali Harrison. Of course ngoma yenyewe inatisha sana kwenye mitandao na imeweza kuzalishwa na producer S2kizzy. Bana, S2kizzy pia ni producer ambaye of course amekuwa kwenye game kwa muda sasa, na of course wawili hao of course wameonekana kuchambana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada tu ya LG kupost kwenye mitandao yake ya kijamii, nikizungumzia Instagram, aliweza kuzungumza na kusema kwamba ukiachana na maproducer wenu alafu kuna Pablo mahit tu. E bana, hii ni baada ya ngoma ya Kibango kuachiwa na kutisha sana kwenye mitandao ya kijamii, akaachia post hii. E bana, S2kizzy of course akatokea pia yeye baada tu ya Diamond kuachia ngoma yake, of course alimshirikisha Shelly, Kali Harrison pamoja na Shelly. E bana, ngoma yenyewe of course imetisha sana na imefanya vizuri sana kwenye mitandao na ipo sasa kwenye trending Tanzania of course upande wa mziki. Aliweza kuposti pia kupitia mtandao yake Instagram, azungumza tu na kusema bana, don't compare me with any of other producers in East African territory. I'm the best to ever do it in my generation and also best to ever do it in of all the time. I'm on top too. Yeah, that's a fact. Bana, hayo tu ni maneno ya S2kizzy ambaye aliweza kuzungumza baada ya ngoma hii ya Diamond Platnumz of course kuachiwa. Songa ambaye ni msanii of course wa Bongo aliweza kuzungumza pia kupitia ukurasa wake wa Twitter. Alisema kwamba hits anazosema S2kizzy mpaka kujiita GOAT ni kwa sababu tu ya wasanii aliofanya nao kazi. Akitoa tu sauti za wasanii hao inabaki tu beats tupu, alafu ulinganishe na beats za maproducers wengine, hapo ndipo kasheshe itakapokuwepo. E bana, sijui unachukuliaje swala hili, ila unahisi kwamba ni producer yupi mnoma ambaye unamtambua nchini Tanzania? Bana, kumbuka pia kuna Iolize ambaye of course anafanyaga vizuri na pia ameachia mahits ukicheki vizuri pale pia tuna Pablo ambaye ni LG, Mr LG of course pia ameachia hits. S2kizzy pia ameachia hits bana. Ni gumzo tu ambalo lipo mtaani sasa. Niachie maoni yako hapo chini bana, niambie tu ni producer yupi ambao unahisi kwamba licha kuwa kufanya kazi na wasanii wakubwa bana, kuna hits ambazo ameweza kuziachia. Bana, zungumza nami. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe ukabonyeza alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako, nami utakuwa umenipa support ya nguvu sana. I'll see you guys in the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.